Unafahamu siri ya biashara kupata faida? Video hii nitaeleza siri 5 za biashara ya vyakula kupata faida. Na kuomba subscribe huduma zetu ili usikose kuona video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Moja kati ya malengo ya kuanzisha biashara ya vyakula ni kuhakikisha kuwa hiyo biashara inapata faida. Sasa basi, unafahamu siri ya biashara ya vyakula kupata faida? Nitakueleza mambo matano ambayo inabidi utekeleze ili uweze kufanikiwa kupata faida katika biashara yako ya vyakula. Namba 1, hakikisha kuwa unapata wateja wengi wa biashara ya vyakula. Sasa kuna mikakati kama mitano hivi ambayo inabidi uitekeleze ili uweze kufanikiwa kupata wateja wengi. Kwanza, fanya uchaguzi mzuri wa kundi la wateja la kuwahudumia. Pili, fanya uchaguzi mzuri wa eneo la kufanya biashara ya vyakula. Tatu, fanya mawasiliano mara kwa mara na kundi la wateja ambao umelichagua. Nne, jitahidi kufahamu aina ya bidhaa za vyakula ambazo wateja wako wanapenda. Na tano, hakikisha kuwa wateja wako unawapa aina ya bidhaa za vyakula ambazo wanapenda. Namba 2 ni kupunguza gharama za kuendesha biashara ya vyakula. Hakikisha unapunguza gharama za kuendesha biashara ya vyakula kwa kuangalia maeneo matatu. Kwanza ni gharama za kununua bidhaa za vyakula. Pili ni gharama za kusimamia biashara kwa ujumla. Na tatu ni gharama za kununua vifaa na miundombinu ya biashara ya vyakula. Namba 3 ni swala la kuweka mfumo mzuri wa manunuzi ya bidhaa za vyakula. Ni vizuri uweke mkakati wa kufanikisha matumizi mazuri ya fedha katika ununuaji wa vyakula. Unapaswa kufanya utafiti ili uweze kufanikiwa kupata wauzaji wa jumla wa vyakula ambao watakuuzia vyakula ambavyo ni bora na kwa bei nafuu. Nne ni kutengeneza bajeti ya biashara ya vyakula. Ili kuweza kufanikiwa katika biashara ya vyakula, inabidi utengeneze bajeti. Kwenye bajeti utafanya makisio ya mapato, lakini pia utaweka makisio ya matumizi, na mwisho utaweka makisio ya faida itakayopatikana kwenye biashara ya vyakula. Sasa kinachofuatia baada ya kutengeneza bajeti ni kuhakikisha unaitekeleza hiyo bajeti kikamilifu. Tano ni kutengeneza hesabu za biashara ya vyakula. Ili kufahamu kama biashara ya vyakula inapata faida au inapata hasara, ni muhimu utengeneze hesabu za biashara. Sasa hesabu za biashara zitakuonyesha kama biashara inapata hasara au faida, lakini pia zitakuonyesha mtiririko wa fedha wa biashara kama ni mzuri au sio mzuri. Na kuhusu mali za biashara itakuonyesha kama mali zinaongezeka au zinapungua. Kwa upande wa madeni pia itakuonyesha kama madeni uliokopesha wateja yanaongezeka au yanapungua, na madeni ambayo wewe mwenyewe umekopa kama yanaongezeka au yanapungua. Na mwisho ni swala la mtaji. Hesabu za biashara zitakuonyesha kama mtaji wako tangu umeanzisha biashara unakuwa au unapungua. Tumefika mwisho wa video yetu ambayo inaelezea siri 5 za jinsi biashara ya vyakula inavyoweza kupata faida. Na kuomba subscribe huduma zetu ili uweze kuona video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Asante na karibu tena.